Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanashika kasi zaidi. Kumbuka, kwa asilimia kubwa vyombo vya habari vya kimagharibi vinaficha ule ukweli halisi unaoendelea kwenye uwanja wa kivita. Nachokifanya ni kukusogezea ukweli halisi. Ukraine imekuwa ikikabiliana na uvamizi wa Urusi kwa zaidi ya miaka miwili na nusu, na Urusi imekuwa ikiyashambulia maeneo ya Ukraine wakati wa usiku kutumia makombora masafa marefu. Mabaki ya droni za Ukraine yaliyokuwa yakianguka yamesababisha moto kwenye kituo cha viwanda eneo la Kaluga, kiasi cha kilomita 200 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow. Gavana wa eneo hilo Vladislav Shapsha amesema kwamba hakuna majeraha yaliyotokea na kwamba droni tatu za Ukraine zimeharibiwa. Hata hivyo, hakusema ni kituo kipi kilichokuwa kikichomeka. Wakati hayo yakiarifiwa, meya wa mji wa Kiev Vitali Klitschko amesema mifumo ya ulinzi wa anga ilikuwa ikifanya kazi siku ya Jumapili jioni kufuatia shambulizi jipya la drone kutoka kwa Urusi. Jeshi la Ukraine limesema awali mfumo wa ulinzi wa anga wa mji wa Kiev ulizitungua drone 50 kati ya 73 zilizorushwa na Urusi kuyalenga maeneo mbalimbali usiku kucha kuamkia Jumamosi iliyopita. Vile vile vikosi vya Urusi kwa sasa vinasafisha kijiji cha Yelizavetovka kusini mwa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk ya askari wa Ukraine. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa wastaafu, anasema mnamo Novemba 20 Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Ilinka katika eneo la Donetsk People's Republic. Anasema katika eneo la kusini mwa Kurakhovo mapigano makali yanafanyika katika kijiji cha Romanovka. Ukraine amefukuzwa kutoka Yelizavetovka na askari wa mwisho wa Ukraine wanahamishwa katika eneo hilo, Rogov alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa takriban kilomita za mraba 8 kama maili za mraba 3 walipokuwa wakielekea eneo la Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kutoka mashariki, anasema Vladimir Rogov. Hapo awali Rogov alisema vikosi vya Urusi vilisukuma kuelekea eneo hilo kutoka Novodonetskoe kusini mashariki na Yasnaya Polyana kaskazini mashariki. Vile vile rais mteule wa Marekani Donald Trump ana wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mzozo nchini Ukraine na unakoelekea, anasema Mike Waltz, mshauri wa usalama wa taifa anayekuja. Trump anajali sana juu ya ongezeko linalofanyika na ambapo yote yanaenda, alisema kwenye Fox News. Tunahitaji kuleta hili kwa mwisho wa kuwajibika, aliongeza. Tunahitaji kurejesha kizuizi, kurejesha amani na kwenda mbele ya ngazi ya kupanda badala ya kuitikia. Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Urusi ilirusha kombora lake jipya zaidi ya masafa ya kati la Oreshnik lenye kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia katika kituo cha sekta ya ulinzi ya Ukraine huko Dnipro. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba mamluki wa Uingereza aliyetambuliwa kama James Scott Anderson amechukuliwa kama mfungwa katika eneo la Kursk nchini Urusi. Mamluki huyo kutoka Uingereza amechukuliwa mfungwa kwenye eneo la Kursk. Mmoja ya wataalamu wa kijeshi wa Urusi alisema kupitia kituo cha Telegram kiitwacho Troika kilichapisha video ya mazungumzo ya maswali na majibu na mateka huyo. Mwanaume huyo alisema kwenye video hiyo kwamba alihudumu katika kikosi cha 22 cha ishara cha majeshi ya Uingereza kutoka 2019 hadi 2023. Baada ya kufukuzwa kazi, alituma ombi la kujiunga na jeshi la kigeni la Ukraine kwa sababu ya masuala ya kifedha na kifamilia. Vile vile vikosi vya Urusi vimezuia majaribio 30 ya jeshi la Ukraine kupenya eneo la Jamhuri ya Watu Lugansk na kuwaondoa karibu wanajeshi 10,000 na mamluki kwa wiki nzima, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema Jumatatu. Katika kipindi cha ripoti hiyo, vikosi vya Urusi pia viliharibu vifaru 11, bunduki 89 za kivita, vituo 16 vya vita vya elektroniki na vituo vya rada za kivita, ghala 33 za risasi na zaidi ya magari 230 ya kivita ya jeshi la Ukraine katika maeneo hayo ya mstari wa mbele, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwa Governor Vyacheslav Gladkov, ambapo anasema tena kwamba jeshi la Ukraine limeweza kufanya mashambulizi ya zaidi ya makombora 50 na takriban ndege zisizo na rubani 25 kwenye eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod siku ya Jumapili. Anasema ulinzi wa anga ulizuia shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye mji wa Belgorod. Nyumba mbili za kibinafsi ziliharibiwa, makombora 10 yalirushwa katika mashambulio mawili kwenye makazi ya Minsk, Seveny, Belomestonoe, Veselolaya, Krasnaya Niva, Krasny Hutor, Otradnoye na Shevetonovka katika wilaya ya Belgorodsky. Makazi pia yalishambuliwa na droni 5, tatu kati ya hizo ziliangushwa na ulinzi wa anga, ameandika kwenye Telegram. Vile vile mwanachama wa kujilinda alijeruhiwa baada ya droni kuacha vifaa vya kulipuka kwenye kijiji cha Gruzovskoy katika wilaya ya Birisovsky. Nyumba binafsi pia iliharibiwa. Ndege isiyo na rubani yenye mrengo wa kudumu ilitunguliwa juu ya wilaya ya manispaa ya Valuisky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile tangu Mei 2024 Ukraine imeokoa takriban watu 65,000 kutoka kwenye kundi la vita la Russia kaskazini. Hapo awali waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alisema alipokuwa akitembelea kituo cha amri cha kikundi cha vita kwamba vitengo bora zaidi vya jeshi la Ukraine vimetikiswa vumbi na mipango ya Kiev 2025 ikivurugika. Vile vile tangu Mei 2024 Ukraine imepata majeruhi ya askari 65,000 kutoka kwenye vita vyake na Urusi kaskazini. Hapo awali waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alisema alipokuwa akitembelea kituo cha amri cha kikundi cha vita kwamba vitengo bora zaidi vya jeshi la Ukraine vimetikiswa vumbi na mipango ya Kiev 2025 ikivurugika. Kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi, tangu Mei 2024 wakati vitengo kutoka kwenye vita vya kaskazini vilipoanzisha operesheni kwenye mkoa wa Kharkov, vimepata majeruhi 64,700 kwa Kiev. Pia baada ya vikosi vya Urusi kuanza kurudisha uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, Ukraine imeteseka kwa angalau wanajeshi 2,000 kwa wiki kupata majeraha katika eneo la uwajibikaji la kikundi cha vita. Pia tangu katikati ya Mei wa Ukraine wameendelea kupata majeruhi 2,500 kwa wiki kutoka kwenye mapigano ya magharibi ambayo yamekuwa yakifanya kazi katika maeneo ya karibu na eneo la Battle Group North, yani katika sekta ya Kupiansk ya mstari wa ushiriki ulinzi wa Kirusi, takwimu za wizara zinasema. Vile vile Urusi ilionyesha kuwajibika kwa kuionya Marekani kuhusu kurusha kombora la masafa ya kati la Oreshnik, ingawa haikulazimika kufanya hivyo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amemwambia mtangazaji wa television Pavel Zarubin, kombora hili la Oreshnik haliingii chini ya hati zozote ambazo zingetufunga kuwafahamisha Wamarekani mapema kwa sababu ni kombora la masafa ya kati, lakini kwa sababu ni kombora la ballistic linafuatiliwa na mfumo wa onyo wa kiotomatiki. Ilikuwa tu kombora la masafa ya kati, hatua inayowajibika kwa upande wa shirikisho la Urusi, msemaji huyo alimwambia mwandishi huyo. Marekani iliarifiwa kwa automatiki dakika 30 kabla ya kurushwa na kituo cha kupunguza hatari za nyuklia cha Urusi. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.